Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi ndani ya klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club, ikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika mtanange wa watani wa jadi, basi ni usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone, ambapo kuna taarifa zinasema kwamba Luis Jose Miquissone amemalizana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike katika siku za chache tuliweza kushuhudia bodi ya Simba Sports Club iliweza kutangaza dau la mchezaji Luis Jose Miquissone kwamba Luis Jose Miquissone ukitaka kumpata basi inatakiwa utoe bilioni 5.7 za Kitanzania ndio utaipata sahihi ya Luis Jose Miquissone, kwa sababu mikakati ya Simba wameweza kukubaliana kumuuza mchezaji huyo ili waweze kupata fedha kuongezea ili kuweza kusajili wachezaji wengine makini zaidi ya Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna taarifa kwa sasa zinasema Luis Jose Miquissone Konde Boy amemaliza na wana Kariakoo ama wanajangwani Yanga Sports Club kwa usajili wa bilioni 5.7. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kushuhudia mkutano mkuu wa Yanga Sports Club, na moja ya vitu ambavyo viliweza kuzungumzwa mule ni kuhusiana na usajili, na GSM waliweza kuthibitisha kwamba kuna wachezaji tayari wameshawasajili na wachezaji hao utakuwa ni usajili ambao utakuwa ni tishio, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kinakwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kupata wachezaji makini, wachezaji ambao watakuwa na uzoefu na ligi hiyo. Kwa hiyo kwa sasa ifahamike mchezaji Luis Jose Miquissone inavyotaarifiwa ni kwamba mchezaji huyu amesaini kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zina trendi, Yanga wameweza kufikia lile dau ambalo Simba wameweza kulitangaza, kwa sababu Yanga sasa inajijenga na inataka kuwa tishio kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hizi ni taarifa ambazo zinatend. Ukiangalia kwa upande mwingine, mchezo unaokaribia ni Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo huenda Simba wanataka watingishwe kidogo na Yanga ili waweze kutoka mchezoni. Lakini kwa upande mwingine ifahamike kwa mchezaji Luis Jose Miquissone na yeye ameweza kufunguka ishu ya kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa Luis Jose Miquissone ameweza kusema kwamba yeye ni mchezaji wa Simba Sports Club, lakini ana mapenzi na Simba Sports Club kwa sababu ni klabu ambayo imemfanya aonekane katika ligi kubwa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ifahamike ameweza kusema kwamba iwapo Simba watamuuza basi hana shaka atakwenda kuheshimu maamuzi ya Simba kwa sababu yeye bado ana mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo ikitokea Simba wakaamua kumuuza basi hato kataa kwa sababu ni mchezaji, na ukiangalia Simba wana mkataba naye. Kwa hiyo huenda Simba wanataka wapate fedha. Ndio maana Luis Jose Miquissone amesema kwamba iwapo Simba watamuuza kwa upande wake hatakuwa na shida, ataendelea kuiheshimu Simba na kuipa heshima zote. Kwa hiyo kwa upande mwingine Luis Jose Miquissone amesema chaguo lake la kwanza kwa sasa ni Simba Sports Club, ni iwapo Simba watamuuza basi yuko tayari kuondoka. Na tunaona kwa upande mwingine Yanga ndio kama hivyo inavyoarifiwa kwamba wamefikia lile samani ambalo limewekwa ama liliweza kutangazwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na usajili wa mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy. Tunakujuza tu Luis Jose Miquissone alijiunga na klabu ya soka ya Simba mnamo tarehe 3 Januari 2020 akitokea klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo mpaka sasa Luis Jose Miquissone ameweza kucheza mwaka mmoja na nusu, yani msimu mmoja na nusu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na mpaka sasa ameweza kuwa mwiba mkubwa sana katika ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Vile vile ifahamike alishawahi kukipiga Mamelodi Sundowns, UD Songo ya nchini Msumbiji kwao, kisha alishawahi kucheza Royal Eagles na Chippa United. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana uwezo. Ndio kama hivyo, kuna taarifa zinasema kwamba Yanga wameweza kumalizana naye. Hebu dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji wa channel ya Top 5 Media kwa upande wako kuhusiana na Luis Jose Miquissone kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Wewe unazungumzia vipi? Je, ni Yanga wanataka kuwatoa Simba mchezoni ama ni nini? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.